Ondoka, yani hutakiwi kuendelea kuonekana hapa. Wewe kazi yako ni kuangalia na kuona kwamba hapa kuna biashara, kuna maduka, kuna magari yameingia. Ukishaona magari yameingia, njoo na biashara zako, uza. Lakini sasa ukishatengeneza meza, mpaka umeshatengeneza na kijiwe, umezungukwa na magunia ya viazi na magunia ya matunda na kadhalika na kadhalika, wakati tuna masoko tumetenga kwa ajili ya kazi hiyo, sisi tunaona hututendei haki. Sasa wewe si mjasiriamali tena, bali wewe ni mfanyabiashara. Kwa ukishakuwa mfanyabiashara, tunakuondoa kwenye eneo hili, tunakupeleka kwenye soko. Kwa wale wote ambao wanaona kwamba bado wana sifa ya kuendelea kukaa hapa, tunawategemea magari yanapoingia waje wanauza na wanaondoka. Lakini wale ambao wanaona kwamba sasa wamekuwa na uwezo wa kutenga bidhaa zikamzunguka na akawa pale akatengeneza duka, tumewatengea Josho, soko la Joshoni. Umeelewana? Kwa hiyo yeyote ambaye anaona mtaji wake uko vizuri, anaweza akatanga magunia yake kuanzia moja. Maana ukishaanza kuanzia gunia, wewe tena ujasiriamali umeisha, wewe sasa umekuwa umeanza kuingia kwenye biashara. Soko la Joshoni si la malipo, kwamba ukienda pale unatakiwa kulipa zaidi ya ushuru wa kawaida na ushuru wa taka, hakuna zaidi ya hilo. Kwa hiyo hakuna kwamba pale unakwenda unakodi, hautakodi meza wala utakodi kibanda wala utakodi chochote. Ukifika utajisajili pale kwa mwenyekiti wa soko, anakupatia meza kulingana na biashara unayotegemea kufanya. Hakuna malipo. Sisi wana Njombe tukielewana tukashirikiana, Njombe yetu itakaa vizuri na itatufanya tuweze kusonga mbele vizuri. Kwa nimekuja kuwakagua na kuangalia kinachoendelea, kwa sababu tulipeana muda, mwisho ni kesho. Baada ya kesho hatuhitaji mtu mwingine afanye vinginevyo. Wako baadhi yenu napata taarifa kwamba mmejipanga kwamba liwe liwalo hamtoki, nataka mpambane na serikali. Nataka niwaombe, anayeongoza tangazo hilo anaongoza tangazo la kuumiza wengine wasiokuwa na hatia. Tumetumia utaratibu, tumewaorodhesha kupitia kwa watendaji wa mitaa, tumewafahamu kwa mujibu wa maagizo tuliyopewa. Tunatakiwa tuwatambue maeneo mlipo, tumefanya. Tunatakiwa tujue biashara zenu, tunaifahamu. Tunatakiwa tuwatengee maeneo ya kufanyia biashara yaliyo sahihi, salama, yanayozingatia taratibu zote. Tumefanya. Sasa baada ya kuwa tumefanya hicho kinachotakiwa, ni kwamba tumewaambia, tumewatengeeni soko zuri la biashara. Mpaka sasa hivi ina uwezo wa kubeba wafanyabiashara sio chini ya 500, na mpaka sasa hivi ina wafanyabiashara 150 tu la Joshoni kwa ajili ya mali mbichi zote. Una uhuru, sio kwamba unagandamizwa kwamba lazima uende Joshoni. Hapana. Ukiona wewe unapata nafasi soko la wakulima, una uhuru. Ukiona wewe utapata nafasi soko kuu ambalo na liko katika kuhama kwenda machinjioni, una uhuru. Lakini hapa tulipo kuendelea kupafanya sasa ni sehemu yetu ya biashara ya siku nzima, hatukubaliani na hilo. Kwa hiyo mategemeo yetu kwamba wale watakaoona wanapendelea kuendelea kufanya biashara mahali hapa watazingatia taratibu hizo. Unaweza mkakutana wawili au watatu au wanne au watano, kama wafanyabiashara wa Uganda. Mimi nimekwenda sana Uganda. Tanzania tunapenda mtu uwe na duka lako peke yako, sio watu waaminiani, sielewi. Lakini Uganda unakuta chumba kidogo cha duka, wako wafanyabiashara zaidi ya mmoja, wako watatu, wako wanne, lakini kila mmoja anajua biashara zake na waibiani na biashara zinakwenda. Sasa na ninyi mnaweza mkatafuta sehemu mkatengeneza ni store yenu, mtaweka viazi vyenu, mtaweka matunda yenu, utapanga kiasi unachotaka kuja kuuza. Ukiona gari hilo limeingia hapa, bila shaka hawa ni watu wapya, wewe njoo na biashara zako uza. Njoo, najua hawatakuja mmoja, mtakuja wengi, uza. Lakini wakishaondoka na wewe unaondoka. Sitegemei kuona meza, sitegemei kuona hapa watu wanaishi milele hapa, hapana. Na hayo pia ni maandalizi, kwa sababu muwe na taarifa tu kwamba hatutaenda mbali. Stendi hii inahama inakwenda stendi mpya, hatutaenda mbali. Kwa vizuri mkaanza kuelewa utaratibu na mkaufuata. Kwanza tusisukumane, kwa sababu kuanzia tarehe 1 ambayo ni kesho kutwa tutaanza kusimamia na kufuatilia. Ili Kusudi kuona uwezekano sasa wa baadhi ya biashara ambazo zinaweza zikajitegemea ziwe na maeneo mengine. Lakini wakati hili linafanyika, haya ninayozungumza nitafarijika sana kuona kwamba mnayazingatia. Na nitasikitika sana kuona kwamba baadhi yetu wanalishana sumu za kwamba liwalo na liwe. Hivi unataka liwe lipi? Unaposema liwalo na liwe hapa mimi stoki, iwe mvua iwe jua mimi hapa stoki, unakuwa umekusudia nini? Niwaombe sana. Hakuna mamlaka iliyopo ambayo ipo kwa ajili ya kukutisha wewe wala kukuumiza wewe. Mamlaka ipo kuangalia taratibu na miongozo na sheria na taratibu zilizowekwa kama zinazingatiwa. Na kama hazizingatiwi, basi mamlaka itachukua hatua. Lakini kabla ya kuchukua hatua, tumekuwa na vikao mbalimbali na hata wengine bado wanasema wanataka kuniona. Nimesema mimi leo tena hapana, kwa sababu nimekwisha waona mara nyingi mpaka ofisini kwangu, watu wakuja ofisini wamekuja, nimewafuata, nimekaa na ninyi kwenye vikao, nimetuma watendaji wamefanya kazi na nini. Sasa itakuwa kila wewe ukiona unasema sisi mpaka mkuu wa wilaya atuone. Sasa inakuwa huo ni mchezo. Kama vile sina ratiba. Mimi ratiba ninayo. Leo nina ratiba hii ya kuwapitia, kuwaona na kuona kile tunachofanya. Ndio ratiba yangu. Kwa hiyo kama unaona la kuniuliza utauliza hapa hapa. Lakini tena ukiita kikao kingine, mimi nataka aje tukanae kikao. Sasa wewe unataka kuzidi na wewe mipaka. Naomba usizidi mipaka. Nipo hapa kukutumikia, lakini kukuongoza. Unaongoza mtu ambaye yuko tayari kuongozwa. Na kama hauko tayari kuongozwa, maana yake uko hapa kubishana na mimi. Naomba tusibishane. Kwa sababu kubishana hakutaleta tija. Hakutaleta tija. Na tukisema tunaziba biashara, so hapa stendi yeyote asionekane, huwezi kuifanya. Nikisema usifanye biashara utaifanya. Sasa si kauli niliyokuja nayo. Nimekuja nasema tuzingatie taratibu tulizopeana na kuwa kule nyuma. Nimeuliza nikaambiwa wanayo notisi tayari ya serikali. Halmashauri ya mji nikishawapa notisi na watahuisha notisi nyingine ambayo wamechelewa kuitoa kwa sababu kwa mujibu wa maelekezo yao itakiwa kuwa wameitoa. Kule ni uwanja ulio wazi. Serikali kuu hairuhusu maeneo wazi kujengwa chochote. Japokuwa wamejenga mabanda ya muda. Maanake ukisema toka unaweza kaondoka. Lakini kwa mujibu wa taratibu tulizopewa, huwezi kugeuza eneo la uwazi ukalijengea kitu ambacho mtu anaishi pale na kufanya ni eneo lake la kazi, alafu kamwacha kakaa ukasema kwa sana pata riziki. Hapana. Kwa hiyo wale nao wanatakiwa kuondoka pale, patakiwa papigwe haro, patengenezwe, pawe wazi. Kama tunaona tuna kitu tunaweza tukafanyia, hakitakiwi mtu yeyote kuja kushinda pale akakaa pale akafanya ni kwake, ametengeneza kibanda, kila akija anafungua anafunga, sasa hapa ni kwangu, akiondoka akienda uwani anafunga, akirudi sasa hapa ni kwangu. Kwa utaratibu si wa maeneo ya yale pale. Kwa sababu hata tulipotaka pale kupanua kituo cha afya ili kitoke hapo kisogee mpaka eneo hili, kwa sababu tuliona Madam Kibena imekwenda katika mikono ya mkoa, basi sisi tutumie eneo la wewe uko mahali umekaa kaa tu, taratibu hazieleweki, kaniambia nikae, kaniambia nikae. Na wengi wanapenda kujidanganya na mambo ya siasa siasa. Kwa kaja huyu kaniambia kwa sababu ni chama gani? Hapa hakuna mambo ya chama, kuna maendeleo ya taifa. Kuna maendeleo ya taifa na maendeleo ya mji wa Njombe. Kwa hiyo huko mtakapokimbilia kwamba mwende mkaseme, mimi nitakwenda huko huko na mimi kwenda kujibu maswali. Niwaombe tushirikiane, niwaombe tuijenge Njombe. Ninaomba tushirikiane. Naipenda Njombe iliyo safi, Njombe inayozingatia taratibu, lakini Njombe inayotoa ushirikiano. Toa ushirikiano kwa jambo lolote wakati wote. Unaona hili mimi nahitajika kupata ufafanuzi. Niko tayari kutoa ufafanuzi wakati wowote. Kama jambo lako ni gumu, nakwambia jambo hili kwangu mimi ni gumu. Na nipe nafasi nifanye ushauri, ama nenda mahali pengine palipo juu yangu ukatafute maelezo zaidi. Mimi nimeishia hapa. Hata siku moja sijawahi kusema kila jambo liishie kwangu, sijawahi. Kwa sababu ninajua nina kiasi cha
Mkuu wa wilaya amekuja kwa maana ya kujenga Njombe yetu, kusikiliza na kuwapa maelekezo wajasiriamali wanaoshughulika shughuli zao ndogo ndogo ndani ya stendi. Maelekezo yake ni kwamba yeyote anayeuza viazi, anayeuza matunda hatakiwi kuwa na meza au eneo linalomzunguka kuweka bidhaa mbalimbali, isipokuwa hajatoa zuio kwamba usifanye biashara maeneo yasiyo rasmi, kwamba ukajimilikisha kwamba hili ni eneo la kwangu.
Isipokuwa kama wewe una uwezo wa kuchukua kwenye rambo au ni kiazi unaweza kuchukua ukajitwisha kichwani, gari linapoingia uende ukauze, gari likitoka na wewe uondoke. Mimi sitaweza kukinzana na mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba kwa sababu wanasema wenzetu Waswahili, mjenga nchi ni mwananchi na mbomoa nchi ni mwananchi. Cha msingi sisi kama wananchi tujenge nchi, au sisi wana Njombe tujenge Njombe. Tutii sheria bila shuruti, kwa sababu pila likikukuta hakuna na. Agizo hili si mara ya kwanza, inawezekana ni mara ya tatu kwa kumbukumbu yangu, ni agizo la mara ya tatu. Ndo hilo sasa ambalo amekuja amelitolea ufafanuzi kwamba hutakiwi kuweka meza, amelitolea ufafanuzi. Kwa hiyo sasa kwamba kama amelitolea ufafanuzi, kinachobaki kwetu ni utekelezaji. Chukua matunda kwenye lambo, tutii sheria bila shuruti, kwamba unahakikisha unachukua kwenye lambo na kwenda unauza kwenye gari, utakakoficha sijui utaficha wapi, ili kuepukana na hili ambalo tangazo limeshatolewa.
Tumelipokea vizuri, sababu na si wenyewe tunajihukumu, haijawa soko, ni stendi ya mabasi. Maadamu katuamuru tuchukue mizigo yetu tutembeze kwenye basi na turudi tupotee tena tukakae kwenye store zetu, tuko tayari.